Hafi mtu hapa. Narudia tena, hafi mtu hapa. Na anayenisikiza mara popote hufi. Utayaona tu malipo ya wasio haki, ila wewe hufi. Unajua, unaweza kuwa umemzoea huyu ukasema ni mhubiri mzuri. Huyu sio mhubiri mzuri. He is an executor of God's will now. Wale ambao hamjui Kiingereza, tafasiri yake. Unajua huyu ni mhubiri mzuri, lakini sio. Ni executor wa yale ambayo Mungu anataka kutenda sasa hivi duniani. Executor anahitaji. Saidieni. Mtendaji. Mtendaji anakuwa kama katibu mtendaji. Lawyer angetoa neno zuri hapo. What is an execution? I say lawyers, what is an execution? If I am taught to execute. Kutekeleza. Sawa sawa. Sawa sawa Esther. Kutekeleza. Yaani mimi hapa mbinguni wana agenda ya sasa hivi. Wanataka kuitekeleza kupitia mtu huyu unayemwona hapa. Wanataka watekeleze agenda yao, na hiyo agenda ina uhusiano na wewe.
Bana, huyo ni jasusi la mbinguni kama anavyojiita, ni Askofu Josephat Gwajima, ambaye tunafahamu katika mahubiri yake mengi kuna maneno alikuwa anayazungumza, especially maneno ya kishujaa, lakini pia ni miongoni mwa maneno ambayo sasa hivi nimeona kama watu wengi sana wanayarudia, lakini pia maneno ni kama yana trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Je, unahisi ni kwamba Gwajima alikuwa amejipanga kwa hichi ambacho kinaendelea Tanzania sasa hivi, kwamba itafika sehemu watu atazungumza mambo fulani na watu wata react hivi? Na ukimsikiliza pia maneno mengi sana unamsikia akiwa anasema hatokufa. Je, alijua kwamba kuna watu watamtafuta kumuua au itakuwaje? Takumbuka sasa hivi watu wengi wana hofu sana, lakini tuna imani na serikali ambayo iko chini ya Dr. Samia kwamba kwa wale ambao wanajihusisha pia au wale ambao wanatekwa, tunaamini watapatikana wakiwa salama, kwa sababu serikali ina mkono mrefu zaidi wa kuweza kuwatafuta na kuwapata wale. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni uchunguzi. Shida moja ya wananchi wengi huwa hawapendi kutulia na kusubiria taratibu mbalimbali za kisheria, lakini tunaamini kwamba jeshi la polisi pia ni jeshi ambalo linafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana, lakini pia ni jeshi ambalo lina utaratibu wake wa kuweza kuhakikisha kwamba linawakamata na kuwaingiza katika mikono ya sheria wale wote ambao wanajihusisha na masuala mbalimbali ya kiuhalifu. Kwa hiyo kwa hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi kila mmoja anasubiria kuona, je, jeshi la polisi litazungumza nini na ni taarifa gani hasa ambayo itatoka, ili mwisho wa siku pia mambo yaweze kwenda kukaa vizuri. Kwa upande wako unaionaje hali ilivyo nchini Tanzania sasa hivi? Tutawafahamisha. Lakini hapa Dar es Salaam pale tuliona kwa siku jana watu bodaboda walikuwa wanaandamana pia kuhusiana pia na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini tunaamini kwamba serikali ambayo ipo madarakani na ambayo itakuja italifanyia swala hili mambo yaweze kukaa vizuri. Hilo na mengine mengi tutakufahamisha hapa, lakini tunakuambia Oktoba tunaenda kutiki. Vipi kwa upande wako, umejipanga Oktoba kwenda kutiki au iko vipi? Leta maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.